Anajidhihirisha katika Utatu Mtakatifu. Na hivi leo tunafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu, na baada ya sherehe hiyo ya Utatu Mtakatifu tutasherehekea fadhila za moyo mtakatifu wa Yesu, na baadaye tutasherehekea mwili na damu ya Kristo, yaani Ekaristi Takatifu kama inavyotambulikana kwa watu wengi ama Wakristo wengi. Mnaona ni matukio yenye muunganiko. Tukio la Pasaka, tukio la kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na baadaye tunashangilia tukio la Pentekoste ambaye ni Roho Mtakatifu anaagizwa kwa Wakristo. Wakristo waweze kuwa imara, Wakristo waweze kuondokana na uvivu, Wakristo waweze kuondokana na mazoea tulizoea. Ni lazima tuchangamke, tuchangamke katika Bwana, tuchangamke, tukimbie katika mambo mengi. Ukiona mambo ya kiroho mtu anakuwa mgoigoi, hata mambo ya kimwili ni hivyo hivyo tu, hesabu zinakubaliana namna hiyo. Ndugu zangu, tunaposherehekea sherehe ya Utatu Mtakatifu, Mungu wetu ambaye anajidhihirisha katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambapo Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana anatukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatuimarisha, tuondokane na utepetevu wa imani. Mtakatifu Patrice aliyafundisha hayo katika kudadavua mafundisho haya ambayo ni fumbo la imani. Mara nyingi tunasikia katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume likizungumzia fumbo la imani. Fumbo la imani yetu. Basi fumbo la imani yetu ni fumbo, maana yake ni nini? Au fumbo la imani? Fumbo la imani ni amini au imani ama mafundisho yetu sisi Wakristo wa Katoliki ambayo kwayo hatuwezi tukatumia akili zetu tu katika kuyaelekeza au kuyaelezea. Ni mambo ambayo Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe anajifunua kwetu sisi taratibu taratibu, na hivi tunaweza kumtambua. Na hivi Mwenyezi Mungu tunamtambua kwa ufunuo, revelation, ufunuo. Mwenyezi Mungu anatufunulia kwetu sisi, ndio tunamfahamu na tunampata. Somo la kwanza linaeleza kinagaubaga kazi ya Mungu, utendaji wa Mungu, hekima ya Mungu, ukuu wa Mungu na namna za ajabu za Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana majina makubwa makubwa, akina Murungu kule Kenya Wakikuyu wanasema Murungu, Wahaya wanasema Katonda, Waganda hivyo hivyo wanasema Katonda, Kongo Zambe Munene, Zambe Masia, Mungu Imana, Rurema, majina makubwa makubwa. Wasukuma wanasema Seba, Waha wanaendelea kusema Habonimana ni Yonkuru, na Warundi huko Wanyarwanda, Wahangaza, Wanyankole, wote wanatumia majina makubwa makubwa, Mungu, Mungu. Siku moja tukiwa watoto wadogo, katika mafundisho ya komunio ya kwanza tulimuuliza katikista, hivi huyo Mungu analinganaje na anafananaje? Yule katikista nilimpenda kweli, akasema nitawaletea picha ya Mungu, hamjawahi kuiona picha ya Mungu? Tukasema bado. Tukawa na hamu Jumamosi ijayo ya mafundisho ifike haraka tumuone Mungu. Mungu anafananaje? Mungu ana kidevu gani? Mungu ana kichwa kikoje? Tukamsubiri, ana mikono gani? Katikista Jumamosi hiyo akatuletea picha Kubwa, amemchora huyo Mungu ambaye anamfahamu kwa akili zake. Picha mguu wenyewe mmoja ni wa hivi, mikono hivi, sikio moja kama bakuli au kama shingo hivyo kama limti, vidole makubwa kama fagio, ndevu ziko mpaka chini. Huyo Mungu. Sasa kumbe Mungu katika nafsi na uelewa wa kibinadamu, Mungu ni lazima awe mkubwa kuliko mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo God is big, God is biggest, God is great, God is marvelous. Mungu ni mkubwa. Mungu Nzambe munene, munene kwa Kikongo ni mkubwa, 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 kubwa. Ndio maana tunasema sifa na heshima anapewa Mungu, adhama zinapewa Mungu. Ndio maana ili usije ukajidanganya ukafikiri kwamba milima imejiumba, usije ukajidanganya ukafikiri ziwa Tanganyika limejiumba. Hilo hapo liko jirani yetu kabisa, hapo hatua 5 6 unafika. Ili usije ukafikiri msitu umejiumba, usije ukafikiri kwamba miamba, milima Kilimanjaro, mbuga kama za Serengeti, Manyara na nyinginezo kwamba zimejiumba. Hapana, kuna Mungu. Ndio maana anasema kabla ya nyakati, kabla ya nyakati Bwana alikuwa nami. Ni sawa na kusema Bwana alikuwepo. Bwana alikuwepo. Hata huyo anayesema Bwana alikuwa nami amekuwepo hata kabla ya wewe nami, amekuwepo. Bwana alikuwepo. Na hizi ndizo tuseme shahidi au shuhudia za kuthibitisha uwepo wa Mungu. God is there. Mungu yupo. Utake usitake, usali usisali, Mungu yupo. Mungu yupo. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, mwanzo wa njia yake. Maana yake Bwana amekuwepo, amekuwazia wewe hata kabla hujazaliwa. Ni sawa utakaposikia mtoto anamwambia baba yake au mama yake, sasa hivi baba, unajua wakati nilipokuzaa ulikuwa msumbufu sana baba, umetusumbua sana. Huyo mtoto funga kamba, peleka hospitali, akili zake zimepata machege. Peleka Marumba Hospital au Kasaka kwenye hospitali za vichaa hapo Kigoma. Maana yake ni kusema baba, mtoto hawezi kumzaa baba. Mwanadamu hawi mkubwa kuliko Mungu. Kabla ya matendo yake ya kale, matendo yake ya kale. Ndio maana katika sala zetu tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Daudi, Mungu wa Suleimani, Mungu wa Abrahamu. Tunamtaja Mungu yule yule ambaye hachoki wala hastaafu kuwa Mungu, wala hapotezi fasheni, anabaki kuwa Mungu. Mungu ni wa milele na matendo yake makubwa hayathibiti, matendo yake ni makuu hivi kwamba tunapapasa papasa umungu wake alivyo, tunapapasa papasa. Na hata haya ni machache tu ambayo Mungu anatuangazia tuweze kumfahamu fahamu. Hatuwezi tukamfahamu kinaga ubaga moja kwa moja. Sasa huyo moja kwa moja tunapapasa papasa, na tunapapasa kwa kutambua uwepo wa Mungu kwa kuona mambo ya ajabu. Hebu tazama mwili wako ulivyo, hilo ni miujiza mitupu. Shingo lako linaweza likageuka upande wa kulia kushoto bila grisi wala bila nini, bila nini, bila pipe, ila shingo linageuka. Miguu yako inaweza ikazunguka bila grisi wala oili. Maajabu hayo. Tazama, huwezi kusinzia jicho moja likabaki macho, lingine likawa liko linaona. Utakuwa na matatizo kwenye neurosis au kwenye neurons. Itabidi wakakufanyia operation ya macho ili warekebishe Misuli yako, au jicho moja linalia huku jicho jingine linachekelea. Wewe utakuwa ni kiumbe cha ajabu, tutakukimbia. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Ndio maana anaitwa majina ya ajabu, Rudasumbwa, Rudasumbwa, yaani hakuna zaidi yako Mungu. Rudasumbwa, Rudasumbwa, Rutahindugwa. Hata majina mbalimbali, majina yanaeleza rua. Kiebrania ni Roho Mtakatifu, lakini kwa mabano ni Mungu ambaye ndio Rua. Rua kwa Kichaga wanasema Rua, Rua ni Mungu, Rua. Mungu ni mkubwa. Tena anasema nalitukuka tokea milele. Mungu amekuwepo tangu milele. Mungu tangu milele, tangu awali, awali, kitu cha kwanza. Kabla haijawako dunia, Mungu amekuwepo. Usifikiri Mungu ameanza kuishi baada ya dunia hii. Siku nyingine mwaka 2008 niliwahi kuulizwa na kijana mmoja, nilikuwa bado frateli, akaniambia, frateli, hivi Mungu anaweza akainua jiwe la tani 40,000? Yule mtoto nikamwambia, hivi unajua hata hilo jiwe Mungu ndio ameliumba, kwa nini asiweze kuliinua? Kwa ufupi, Mungu aweza yote yasiyopingana naye. Hilo ndilo jibu. Mungu aweza kufanya lolote. Akiamua hata anaweza akakugeuza wewe mwanaume uwe mwanamke leo leo baada ya hapo, au wewe mwanamke uwe mwanaume. Aweza lolote akitaka, ili mradi asipingane na asili yake. Asili yake ni wema. Alimgeuza mke wa Lutu, alimgeuza mke wa Lutu kuwa jiwe. Kwa nini asikugeuze wewe kuwa kenge? Jiwe la chumvi mpaka leo lipo. Ukienda kule wanakuambia huyu ni mke wa Lutu, lijiwe la chumvi na limekakali na shepu kama la mwanamke fulani, hilo lijiwe limwamba. Mungu anaweza kukutumia message tu kwa namna yoyote. Kwa hiyo sisi ni akina cha kupewa kwa ufupi, tusijigambe, tusijivune. Sisi ni akina cha kupewa. Na hivi yeyote yule asimkanyage mwenzake kichwani, yeyote yule asijidai. Sisi sote ni akina Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie. Kwa tuwe wapole. Na ndio maana God is so fair. Mungu yuko ni wa haki. Mungu ni wa haki. Kuna vile vitu ambavyo hatuko sawa, lakini kuna vile vitu ambavyo ni lazima tuwe sawa. Hapo vile vya msingi hapo God is so kweli. Mungu ni wa ajabu kweli. Kuna vitu vile vya msingi sana tunakuwa sawa. Sote tunazaliwa, sote tunauma, hivyo ni vya msingi sana. Sote tunakula. Wewe umekula ugali, mwingine amekula wali, amekula pilau, ila yote mmekula, dagaa wa Mwanza, wa mihogo, yote mmekula. Na vipimo vya shibe vyote vya vipimo vya shibe ni sawa. Hakuna kwamba huyu amekula pilau leo atakuwa ameshiba katika kiwango cha asilimia bora bora. Ule mihogo umeshiba, viazi umeshiba, makande yameshiba, ugali wa mgenge. Hayo ndio maisha na la sivyo tungekuwa tunatishiana misuli. Kitu kingine ambacho kinatuunganisha, sote pia tunakufa. Tena Zaburi, maandiko matakatifu yanasema wema, washenzi, wenye hekima na wapumbavu wote hufa. Wote hufa, tutakufa.
Hatujui, na tukijua lini mambo yatakwangayuka. Wengine wataacha kufyatua hata tofali walizokuwa wanafyatua. Mwenyezi Mungu anakuacha ili uendelee tu. Sasa hata kama hutavifaidi wewe, basi wavifaidi wengine. Tungekuwa tunajua kama unakufa mwakani, ile mihogo ulioipanda wala usingeipanda. Mungu ni wa ajabu. Sasa wewe panda, ila hata ukifa basi hii mihogo tutakula wakati wa mazishi yako, wakati wa matanga. Mungu ni wa ajabu. Na ratiba zetu sisi binadamu ni tofauti na ratiba za Mungu. Kristo. Wengine ukielezea habari za kufa wanaogopa. Kufa ni lazima. Kama ulikubali kuzaliwa lazima ufe. Kama ulizaliwa tu utakufa. Na mimi nitakufa, nitakufa zangu. Anasema kabla ya milima haijawekwa imara, wewe umekuwepo Mungu. Kabla ya vilima nalizaliwa, wewe Mungu upo. Alipokuwa hajaumba dunia wala makonde, makonde ni vichaka vichaka, mabonde. God, Mungu ulikuwepo. Kabla ya vilima nalizaliwa, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, kabla yote wewe ulikuwepo. Alipozithibitisha mbingu nalikuwako hapo. Mungu nilikuwepo. Mungu alikuwepo. Alipopiga duara katika uso wa bahari, duara akatengeneza mipaka ya Karabo, Sunuka, Bulombora, mashamba yale ya kule Rwanda, Ujiji. Mungu ametengeneza hizo ramani zote. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu, mawingu yasituangukie, yako juu. Mawingu. What is there? What must be there? Mungu lazima awepo, kwa sababu kuna vitu ambavyo haviwezi vikafanywa na mwanadamu. Sisi vikaragosi tu. Mzungu alijaribu kumuumba mwanadamu ikashindikana. Kati ya vitu viwili vinavyomchanganya mzungu na teknolojia yake ni kumtengeneza mwanadamu na kuzuia kifo. Hayo ni mambo mawili yanayomchanganya. Siku ya msiba mzungu naye analia, wake ndicho kilichowahi kumshinda. Akatengeneza feki vitu feki feki. Ukienda kwenye plastic surgery ambayo ni dhambi, kati ya dhambi ambazo Baba Mtakatifu Benedikto alizitaja mwaka 2008, dhambi mojawapo ni hiyo ya kujibadilisha maumbo. Wewe ulikuwa Ana, unataka uwe Jackson. Au wewe ulikuwa unaitwa nani, Rafael, unataka wakubadili uwe Anastasia. Plastic surgery ni kati ya dhambi pia za kumkejeli Mungu, kwamba Mungu ulikosea kuniumba mimi, na mambo yanayofanana kama hayo. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu. Chemchemi yeye ndio amezalisha chemchemi. Mnaweza mkaona ukuu wa Mungu ni wa kutetemeka. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipomtokea Nabii Musa, Nabii Musa alimwambia, wewe ni nani Bwana, nitakapoenda kwa Waisraeli niwaeleze wewe ni nani? Akamwambia, waambie mimi niko ambaye nilikuweko, nimekutuma mimi niliyeko. Hakujisema mimi ni Ndegule bin Kiroboto, hapana, hakusema. Kwa hiyo Mungu sio wa kutajatajwa jina, haki ya nani, haki ya nani, haki ya nani? Viapo vyetu katika magenge. Huyo ni Mungu wa pekee. Alipoipa bahari mpaka wake, angalieni maajabu hayo maji ya ziwa Tanganyika ni mengi mno, lakini anayapa mpaka kwamba hata walevi wasifikiwe hayo maji, hata watakatifu wa Mungu wasifikiwe maji, yasiwafuatilizie mbali. Unaona, anaweka kuta zake. Tena Mungu ni wa ajabu sana, anaweka. Ukienda hapo ziwani hapo, ukishuka hapa bichi hapo kwetu, utaona zile kuta zina mawe imara.
Kwamba utu tu jamani tusije tukatufyatua. Maji yakipitiliza hapa yanatoka hapa mpaka kule Njerefu, yatafyeka watu. Kwa hiyo ngoja niwasubirie tu, niwavumilie tu. Hata mvua zikinyesha basi tutasikia tu mvuvumo, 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 lakini tunalala raha mstarehe. Mungu ameshatuwekea ukingo, ameshaweka miamba ndio inazuia yale maji. Mambo ya ajabu. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Kwa hiyo Mungu ndiye stadi wa kazi. Ndio maana ni lazima tujikubali. Tujikubali. Nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Furaha. Tunaambiwa furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini. Usio na vitu vyovyote ulivyovibeba vya kukuchafulia furaha yako. Usibebe mitimanyongo, usibebe visasi, usiwabebe watu, usibebe mchuki, usibebe wivu, usibebe majivuno. Hayo yote yatakufanya watu wakukimbie. Kama unajisikia, watakufanya watu wakukimbie. Salimia watu, salamu haiuzwi wala hainunuliwi dukani. Ongea na watu, usibague watu. Hiyo ndio dini ya kweli, dini ya kweli. Yakobo anatuambia dini ya kweli ni ya matendo zaidi. Kuongea na watu, kusikiliza watu, kuwa muungwana katika mazungumzo, kufikika, kutokuwa mtata. Unajua kuwa mtata pia ni dhambi, unaelewa? Kuwa mtata. Somo la pili, Paulo mtume anazitaja nafsi tatu. Anazitaja nafsi tatu za Mungu. Anasema tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na tuwe na amani kwa Mungu. Nafsi ya kwanza imetajwa Mungu Baba hapa. Tusikilizane, tufuatane. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Mwana ametajwa hapo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Uthabiti wa moyo ni pamoja na paji mojawapo la Roho Mtakatifu, uimara. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji niwe imara. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitatayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu. Nafsi ya tatu zimetajwa hapo. Useme tumeungaunga tu kwamba Utatu Mtakatifu haupo. Huyo atakuwa kimburu wa Biblia, kimburu asiyejua maandiko matakatifu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu umetajwa, na tuna shuhuda nyingi sana ambazo tukizitaja tutazimaliza leo. Ziko nyingi mno, nyingi mno. Na Roho au Utatu Mtakatifu kibiblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mwenyezi Mungu anapomuumba mwanadamu anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mwenyezi Mungu anaeleza katika ukuu wake, umungu wake, lakini katika uwingi wa nafsi, na tufanye, na tufanye. Kama angekuwa mwenyewe peke yake Mungu Baba angesema na nifanye mtu kwa sura, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Umeona maandiko? Kwa hiyo maandiko matakatifu hatupaswi kuyasoma kikasuku kasuku tu, urimbukeni limbukeni. Imeandikwa wapi? Unakuta na Mkatoliki anajikunja eti imeandikwa wapi? Wewe kenge blue wa maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu, maandiko matakatifu, Utatu Mtakatifu umetajwa huko wazi, na baadaye zilikuja sala za atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baadaye Wakristo wa kwanza walianza kusali atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina.
Zikaja sala nyingine za kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alafu baadaye zikaja mtakatifu, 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 ambayo inapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61. Tunaelezea adhama za Mungu zina, yani kule malaika wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanakula pozi kidogo, mtakatifu, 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 zisizoisha, unceasingly. Mtakatifu, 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 muda wote, tangu na tangu. Kwa hiyo usifikiri mtakatifu inasisitizwa mara tatu kwa bahati mbaya. Mtakatifu ya kwanza ni ya Mungu Baba, mtakatifu ya pili ya Mungu Mwana, mtakatifu ya tatu ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Kanisa Katoliki lina majibu. Kama una maswali, andika maswali ulete, tutayajibu yote. Lina majibu ya kuelezea imani thabiti. Huyo ndiyo Utatu Mtakatifu. Sasa wazembe wa kufikiri husema Utatu Mtakatifu bana, hilo ni fumbo tu. Fumbo fumbo bana, tuliache tu. Wewe eleza imani yako kwamba sisi Mungu wetu ni Mungu ambaye anajikita katika utakatifu. Mungu Baba amemzaa Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ametoka kwa Baba na Mwana. Na hivi pamoja kwamba Waislamu wao wanasema kul huwa Allahu wa ahidi Allahu samadi lam yalidi wa lam yulad wa lam yakuni kufuwan ahad wa ahidi, sisi hatuamini hayo kwamba Mungu wao hajazaa wala hajazaliwa wala hakuna cha kufananisha nacho. Sisi Mungu wetu wa Wakristo anazaa. Mungu Baba amemzaa Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu ametoka kwa Baba na Mwana, na wanaoabudiwa sawa. Mungu Roho Mtakatifu anaabudiwa sawa na Baba na Mwana, na wana Mungu ulio sawa. Umeona Ukatoliki ulivyo mtamu. Imani yetu sisi Wakristo tunatumia imani na akili, hatutumii imani tu. Imani na akili. Fikiria unapozitazama mbingu na nchi, unapoona usiku na mchana, unapoona mwanamke na mwanaume, unapoona mtu mrefu na mfupi, unapomwona mwembamba na mnene, unapomwona mweusi na mweupe, unafikiri kuna mtu alikaa pembeni store akaanza kudunda utaratibu? Ni Mungu, lazima awe Mungu. Kusinzia, fikiria tu nasinzia tu, kausingizi kanakuja automatic. Wengine wanasinzia wako wanakula wengine wanasinzia wako wanatembea. Kuna wagonjwa, kuna ugonjwa mmoja wa kutembea umesinzia. Kuna mbu fulani wakikung'ata unaumwa ugonjwa wa kusinzia, sleeping sickness. Hata wakikuachia ufunguo wa store unasinzia, wanakuibia mizigo yote, wanapakua, unainuka, waishamaliza kupakua store nzima. Kuna ugonjwa, kuna wagonjwa hata hapa hapa wengine unaweza kukuta wanasinzia hapa, sio kwamba ameshiba viazi, basi ni ugonjwa, sleeping sickness. Ndugu zangu, Ibrahimu alipotokewa na malaika kule Sodoma na Gomora, malaika watatu walienda, wale malaika watatu. Ule utatu wa malaika ulidhihirisha katika utatu mtakatifu wa Mungu. Na ndio maana kwa kweli Ibrahimu aliwainamia wale malaika. Ni Mungu aliyejidhihirisha katika utatu wa umalaika. Ndio maana utatu mtakatifu una utajiri mwingi sana, tunaweza tukausemea sana utatu mtakatifu. Kwa hiyo fumbo la utatu mtakatifu katika Agano Jipya linajifunua katika mazingira hayo. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11, kitabu cha Mwanzo sura ya 11 kinaelezea habari gani? Za nani? Biblia not reachable.
Sura ya 11 kitabu cha Mwanzo kinaelezea habari za kina nani? Sio za kina Babeli, mnara wa Babeli. Wanapojenga wana wa Israeli wanaamua kumfuata Mungu, wamekasirika, wamechoka, wamepinda. Wanasema sasa tujenge mnara tumfuate Mungu. Tumwambie sasa Mungu, na wewe umezidi, tumeamua kukufuata huko juu uliko. Wakaanza kujenga majengo, jenga mnara. Walipofika katikati sehemu fulani, wamefika kwa juu kidogo, wakawa wanaagizana, leta jembe, analeta shoka, leta mchanga, analeta kijiko, leta tofali, analeta bao. Ndio maana mnara wa Babeli haukujengeka. Mungu aliwavuruga lugha, na maandiko matakatifu yanasema na tushuke chini tuwavuruge lugha yao. Na tushuke chini. Mungu anazungumza katika wingi, na tushuke, hakusema na nishuke chini, na tushuke chini. Huyo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kuzungumza katika Utatu Mtakatifu. Malaika wa Bwana aonekana wa Yahwe. Kwa hiyo na Mungu pia amejieleza, yeye anaitwa Yahwe, Eli, Elohim, majina matatu yakidhihirisha Utatu Mtakatifu. Ya ile mtakatifu mtakatifu imetajwa mara tatu ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 3 tu. Sio Isaya 61, ni Isaya sura ya 6 aya ya 3. Tunaambiwa maana Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu, nayo inaviunganisha vitu vyote na kujua sauti. Kwa hiyo yeyote atamkaye yasiyo ya haki hataweza kufichika, wala haki yenye kuadhibu haitampita. Kitabu cha Hekima sura ya 1 aya ya 7. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana umungu sawa. Mungu hatutumii nguvu nyingi za kuthibitisha umungu wa Mungu Baba, sababu Mungu ni muumbaji. Yesu Kristo ni Mungu. Tuthibitishe umungu wa Yesu. Jina lake Yesu linatokana na neno la Kiaramayo Yesu au jina la Kiebrania Yehoshua, likimaanisha Mungu anaokoa. Kwa hiyo jina Yesu ni Mungu anaokoa. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Jina Yesu au wokovu. Lakini kitu kingine, Yesu Kristo anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, aliyeniona mimi amemuona Baba, na mimi na Baba yangu tu wamoja. Yesu hadanganyi wala hadanganyiki. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Lakini Yesu anajitaja kama nani? Kama hakimu wa mwisho. Ndipo nitakapokuja kuwahukumu wazima na wafu, parapanda na malaika wakinisindikiza. Malaika wanatajwa kama wapiga viboko wasindikizaji, wavuta watu, njoo njoo pale kushoto, pale upande wa mbuzi, pale upande wa kondoo, pale. Hiyo itakuwa kazi ya malaika, ni vibarua. Malaika maana yake ni vibarua, kazi, watumwa, messengers, wanatumwa messages. Ambapo Gabrieli anaitwa mdomo wa Mungu. Gabrieli, ukiitwa Gabrieli maana yake ni mdomo wa Mungu. Gabrieli au mpeleka maneno ya Mungu, Gabrieli. Ukiitwa Mikaeli au Misheli au Michael, maana yake nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Au nguvu ya Mungu, ndio maana yake. Huyu ni malaika, nataja malaika wakuu. Sasa kuna malaika wengi, hao ni malaika wakuu. Ukiitwa Rafaeli maana yake Mungu anaponya. Majina yote ya kina Rafaeli maana yake Mungu anaponya. Kristo Sinodi Kigoma. Agano la Kale tumemaliza kwa ufupi.
Agano Jipya ushahidi uko wazi. Anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapelekea mtetezi mwingine ili awepo kwenu hata milele, ndiye Roho wa ukweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumwoni wala haumtambui. Inapatikana katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 16 hadi ya 17. Nami, Yesu anataja, anajitaja, nami Mungu Mwana huyo akatajwa, nitamwomba Baba, Mungu Baba, nafsi ya Mungu Baba imetajwa, naye atawapelekea mtetezi mwingine awepo kwenu hata milele, ndiye Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu imetajwa. Unaona maandiko matakatifu yalivyo matamu sana, usiyasome kikasuku kasuku kwa imeandikwa wapi. Unaona maandiko matakatifu ukisoma kamstari kamoja kamoja unakuwa mwenda wazimu, kwa sababu anasema half knowledge is harmful. Uelewa mdogo mdogo ni hatari sana. Mtu anaweza akajinasibu kwamba yeye ni daktari, ukaenda kutibu, kumbe anaenda kukumaliza, anakufanyia majaribio kwenye mwili wako. Ungekuwa laboratory, maabara. Unaenda kwa mtu anakwambia, mimi ni mtaalamu wa kung'oa jino, ila ngoja nianzie kwako tuone. Anachukua kispisi au kisipisi na nyundo, anaanza kugonga. Unamwambia sasa huu sio utaratibu wa kutoa jino. Sasa tunajaribisha tu taratibu. Umeona wapi huo ndio wazimu? Tuko pamoja waungwana. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 26 tunasoma, lakini mtetezi ndiye Roho Mtakatifu, ndiye Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu katajwa, ambaye Baba, Mungu Baba katajwa, atamtuma kwa jina langu, jina langu Mungu Mwana, Mungu Mwana, jina langu Yesu Kristo atawafundisha. Kwa hiyo ushahidi uko mwingi. Ukisoma Yohane sura ya 10 na sura ya 20 aya 22 tunasoma, baada ya maneno hayo akawapulizia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Nafsi ya Roho Mtakatifu imetajwa. Lakini Yesu anapowapatia majukumu mwisho mwishoni, wakatangaze Injili, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, na wote mtakaokuwa mmewaondolea dhambi wameondolewa, watakaokuwa wamefungiwa wamefungiwa. Alafu pia mwabatize, mwafanye wanafunzi wote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nafsi tatu zinatajwa. Kristo. Kwa hiyo Mungu wetu anaishi, ni Mungu anayejitosheleza yeye. Hatuhitaji yeyote wa kumsaidia Mungu. Mungu wetu anaishi. God is alive. Hatuhitaji kwenda kushika spana na kuanza kusema bwana Mungu ngoja tukusaidie. Mungu anaweza, anajiwezea yeye. Anajiwezea Mungu. Angalia tu, kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Mtakatifu Thomas, St. Thomas Aquinas. Mtakatifu Thomas au Toma anajaribu kuonesha hata kwa wapagani kwamba Mungu yupo. Angalia mambo yanavyoenda. Usiku, mchana, mwanga, giza, baridi, joto. Haya mambo lazima yaundwe na mtaalamu wa wataalamu. Huyu lazima awe Mungu, sio kikaragosi chochote. Wale vikaragosi wanaojiita ni waganga wa kienyeji, ambapo Nabii Yeremia sura ya 17 inatuambia amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, na wala Mungu hayumo ndani mwake. Bwana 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 asema hivi, amelaniwa, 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 amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, kuwa kinga, kuwa kinga yake, kuwa kinga, kuwa kinga yake. Kawimbo kazuri kamtaramu Buhongwa.
Anasigunga kangwena huko amejikunja, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa tusiwategemee wanadamu. Kuna bibie mmoja alikuwa anatarajia kwenda kwenye send-off moja, akawa anatarajia kuazima nguo ya mtu, nguo hakushonesha yeye nguo sare. Sherehe imefika, muda umetaradadi wa sherehe pale. Yule bibie anaenda kumgongea hodi, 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 nimeijia ile sare, sare ya send off Basi sawa, ngoja nikupatie. Yule mama alipogusa hivi ile sare ya mwazime, anaikunjua hivi, anakuta ina matundu kama 7 yameliwa na panya. Na ndio mwisho wa ushiriki wa huyo bibie kwenye hiyo send off. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu lazima tujisimamie sisi wenyewe. Usitegemee tegemee sana msaada, kwa sababu msaada sio haki yako pia wakati mwingine, Ujiwe amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kuna vitu vingine lazima tujisimamie. Lakini pia katika maisha jambo moja na maliza nalo ni hili kwamba katika maisha usionekane kama wewe ni mnyonge sana, kila kitu unaomba. Chumvi asubuhi uliomba, mchana mafuta ukaomba, jioni dagaa umeomba. Jamani, sasa sabuni kesho umeomba, alafu bahati mbaya unayemuomba ni huyo huyo. Sasa ni matatizo matupu hayo, ni kujidhalilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, Kama muumbaji wao, e Bwana.
Kristo unayeishi milele, Bwana utusikie.
Uwahimize watawala wa dunia kuheshimu na kutunza haki za kibinadamu, e Bwana.
Kristo unayeishi milele, Bwana utusikie.
Ufungue mioyo ya watu wote na uwasaidie kukutambua wewe uliye Mungu wao unayewapenda siku zote, e Bwana.
Kristo unayeishi milele, Bwana utusikie.
Utusaidie sisi Wakristo wa Katoliki kukuungama wewe bila hofu mbele ya watu wote, e Bwana.
Kristo unayeishi milele, Bwana utusikie.
Uwajalie marehemu wetu waliokutegemea katika maisha yao ya hapa duniani kuonja huruma na wema wako, e Bwana.
Kristo unayeishi milele, Bwana utusikie.
E Mungu mmoja katika nafsi tatu, uyasikilize maombi yetu tunayokutolea kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele.